Kazaliwa ili tupate amani. Kazaliwa ili tupate amani. Kazaliwa ili tupate amani. Kazaliwa ili tupate amani. Kazaliwa ili tuwe na umoja. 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 Kazaliwa ili tupate baraka. Kazaliwa ili tupate baraka. Shangwe na vigelegele Mwokozi Yesu. Shangwe na vigelegele Mwokozi Yesu. Shangwe na vigelegele Mwokozi Yesu. Kazaliwa ili tupate baraka. Kazaliwa ili tupate baraka. Kazaliwa ili tupate baraka. Kazaliwa ili tupate baraka. Kazaliwa ili sisi tuwe na upendo. Kazaliwa ili sisi tuwe na upendo. Kazaliwa ili sisi tuwe na amani. Kazaliwa ili sisi tuwe na amani. Kazaliwa ili sisi tupate furaha. Kazaliwa ili sisi tuwe na furaha. Shangilia Bwana, maana hakuna siku nyingine kama ya leo. Tukuza Bwana, mchezee kwa furaha, msifu kwa uzima, kwa uhai wa bure. Haleluya. Shangwe na vigelegele Mwokozi Yesu. Oh, shangwe na vigelegele Mwokozi Yesu. Oh, shangwe na vigelegele Mwokozi Yesu. Oh, kazaliwa ili tupate msamaha. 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 Oh, kazaliwa ili tupate wokovu. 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 Oh, kazaliwa ili tuwe na umoja. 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 Oh, kazaliwa ili tuwe na upendo. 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 Oh, kazaliwa ili tuwe na amani. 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 Oh, kazaliwa ili tuwe na amani.
Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu.
Na tuzimbe tena zalizotutenda mbele kwa damu ya na mbinguni unana milele kweli tuonane milele, oh tuonane milele milele tuonane bandari kweli tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele milele, tuonane bandarini na ufuzwa kila oshaye kwa damu ya kondoo yule ataishi afurahia vya Yesu mbinguni. Kweli tuonane milele, tuonane bandarini kule, oh, tuonane milele milele, tuonane bandarini kweli, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele milele, tuonane bandarini. Oh, hata sasa hufurahia damu yake, mapenzi yale je kwake tukifikiria kutofarakana milele. Kweli tuonane milele, tuonane bandarini kule, haleluya, tuonane milele milele, tuonane bandarini, haleluya, tuonane milele bandarini kule, tuonane milele milele, tuonane bandarini kule.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele. Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele. Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Ni sauti kutoka kwa Mungu kamjia mzee Elisha na kumwambia, toka nchi yako hadi nchi ile ya ugeni, nitakufanya uwe taifa kubwa, kukubariki, kulikuza jina lako, na wewe uwe baraka, na wewe uwe baraka. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote
twawakilisha ufalme wake. Imani
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
na zamu yake ilipoisha, Mungu wake libaki nasi kwa kumwinua mchungaji wake mwenye hekima na ujasiri. Na Injili pia tulisikia itufundisha kizuizi cha mema, tulifahamu tukaokoka, tulifahamu tukaokoka. Imani,
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
haya yote yalitendeka kwa maongozi ya mama mwanzilishi aliyesimama kwa kazi hii. Ye ni shujaa wa imani kweli, wasia wake twaukumbuka, mioyoni mwetu umebakia. Mama mlezi ndiye mfano, mama mlezi ndiye mfano. Imani.
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa nia moja tutazidi kusonga mbele.
Na sasa Mungu twakushukuru kutuinulia mtumishi wako mnyenyekevu, ndiye Imanueli, yani ni Mungu pamoja nasi. Na kama Petro sote twasema
Tuende wapi na hapa ndipo
kwenye maneno yale ya uzima.
kwenye maneno ya uzima.
Imani
Imani ya miujiza na uvivio yasonga mbele, hatuwezi kurudi nyuma wala hata kukata tamaa, bali sote kwa
jamani, hatuwezi wala hata, bali kwa nia moja
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wa mwanzilishi atukuzwe, apewe sifa. Wale Wayahudi hawakukosea, walilenga, wakasema, sikiza kwa makini. Wale Wayahudi hawakukosea, walilenga kabisa, maana mambo yalitendeka kupita akili zao. Wakasema, mbona divai ile nzuri ndio sasa inatoka mwisho na ingelifaa itangulie? Oh, haleluya! Nataka mtumishi wa Mungu aje. Nimekwambia kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa hujakaa vizuri, weka vizuri, maana kuna kitu kitafanyika saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Yesu alifanya kinyume cha akili za wanadamu, naye Mungu ama mwanzilishi naye anafanya kinyume cha akili za watu. Wewe hutaki, lakini unajikuta unanyanyuka kwenye kiti wewe mwenyewe tu. Hii, jamani, hata nifanye nini? Wewe mwenyewe una Haleluya! Kwa nini? Divei ya mwisho. Hata hivi jioni ya leo we nakuelezea kuna kitu kinakuja ambao utasikia vizuri vizuri vizuri. Amen. Kama ulikuwa na kausingizi, hebu naomba ufute macho yako kidogo, maana waenda kupata mambo ambayo ulikuwa unayatazamia, lakini ulikuwa hayana yako mbali, hivi ameshafika karibu. Amen. Kwa hivyo hata mimi sitaki nichukue wakati. Naomba kama ulikuwa umesahau simu yako, tafadhali zima simu, maana tuko mbele za Mungu. Tuache dunia nje, tusikize la Mungu, tukimaliza ndio tuandamane na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ustaarabu wala si ungwana wala si heshima. Uko hapa alafu simu umeiweka kwa vibration, unatoka nje. Mimi huuliza watu pale mahakamani, unaweza ukafanya namna hii, ili tele tele tele, unaambiwa lete, na utaipata. Ni huruma tu kuipata. Sasa ikiwa kule ni nje, ni dunia hii, je, kwa Mungu si ni zaidi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja hapo eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu naomba tuinamishe vichwa vyetu. Baba wa mbinguni, Mungu ama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu uliyemsimamisha katikati yetu, ukampa kutuonea, kutufundisha, kutuongoza na kutuelekeza. Baba, tunashukuru maana ni wewe umpae siri hizo, ni wewe unayemnenea, ni wewe unayemwagiza, ni wewe unayemtuma. Nasi tunashukuru tena tunatukuza Baba, kutoka Jumatano hata leo Jumapili, Mungu wa mwanzilishi, unanena nasi ukitumia mtumishi wako. Ulimuona kuwa mwaminifu, yote unayomwagiza na kumtuma kwetu hutuletea, naye hutupa, hutuonya na kutuelekeza. Mungu wa mwanzilishi, tuwajalie kufundishika, kuonyeka, kutii katika yote unayomwagiza na kumtuma mtumishi wako. Baba, ninashukuru maana kila mmoja uliyemkusanya mahali hapa una makusudi naye, una lengo naye. Mungu wa mwanzilishi, nashukuru tena nakutukuza, maana hivi sasa waenda kunena naye, waenda kumfundisha, waenda kumuonya, waenda kumwelekeza sawa sawa na neno lako Baba lililoficha ndani ya mtumishi wako. Baba, asante kujibu, asante kutimiza, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Tulia, sikiza kwa makini. Hata wale watoto wakiona baba yao anakuja, unaona vinakimbia hata vinaanguka, lakini unasikia dadi, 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 maana anajua dadi ana switi, ana biskuti, kila kitu atakachotaka. Na sisi nasi tumeletewa kutoka kwa Mungu wa mwanzilishi. Mtumishi wa Mungu, kwa heshima na kuomba, karibu baba ukaweze kutufundisha. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu sana, karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen.
Mungu ametuleta jioni ya leo.
God has brought us again here this evening.
Naweza kuwa na machache au nikawa na mengi,
I may have so many things to say, or very few things indeed.
lakini lengo tu ni nyinyi watu wa Mungu ambao mko hapa.
But the idea is for you people of God who are here,
Kila mtu akapewe haja ya moyo wake.
that each one of you to be given the desire of his heart.
Kwanza, baada ya yote
First of all, after all those things,
tutamshukuru Mungu.
we shall thank God at the end of the gospel.
Mwisho wa Injili tutamshukuru Mungu sana,
We shall thank God very much.
na tuna sababu ya kumshukuru,
And we have a real cause for thanking him.
maana wote waliokusudia kuja mkutanoni wako hapa.
Because all who are determined to come to this crusade are here.
Mungu amewalinda hata wamefika, tuko pamoja.
God has protected them until they reached here. We are together.
Ikiwa hatutashukuru utakuwa tunafanya dhambi.
If we shall not thank God, we shall be committing sin.
Ukipewa kitu, aliyekupa unamwambia ninashukuru,
If you're given something, you tell that one who gave you that you are thankful.
lakini umepewa huku naenda bila kushukuru.
But you are given, then you go without giving him thanks.
Tutamshukuru Mungu sana jioni ya leo,
We shall thank God very much this evening,
maana Mungu ametutendea makuu.
because God has done great things for us.
Tumekuwa hapa, sijapata ripoti kwamba ndugu mmoja amepigwa na mwenzake.
We've been here. I've never got any report that one brother has been beaten by his colleague or no.
Kila kukicha Bwana asifiwe,
Every time when it dawns, we say, praise the Lord.
ukifika jioni Bwana asifiwe.
By the evening, praise the Lord.
Huyo ndiye Mungu.
This is God.
Sijui utatafuta yupi tena.
I don't know which other God you're looking for.
Mungu ni neno.
God is the Word.
Ukishika neno umeshika huyo Mungu.
If you go by the Word, you've got God.
Wacha kumenyana na maneno ya kibinadamu,
Don't struggle with the human words. We shall not make it.
hatutayaweza. Yesu anasema anayetaka kunifuata
Jesus says, whoever wants to follow me,
ajitweke msalaba wake.
he should carry his own cross.
Beba shida zako.
Carry your problems.
Unaenda wapi?
Where are you going to?
Naenda kwa Yesu.
I'm going to Jesus.
Yuko wapi?
Where is he?
Yuko popote pale.
He's wherever I may be.
Hata hapa nilipo yuko.
Even where I am, he's here.
Maana wengine hawajui.
Because some don't know.
Wengine walipanda ndege,
Some were in a flight in an aeroplane, and it's not wrong.
na si makosa, maana unaenda kwa safari, umekuwa mtalii
Because you're going on a journey, you become a tourist.
moja kwa moja mpaka kaburini kwa Bwana Yesu.
Straight on up to the grave of the Lord Jesus. Okay?
Hapa ndipo alipozikwa.
Okay, this is exactly where he was buried.
Hata mguu wayo wake wa mguu ndio huyo alikinyaga hapa.
In fact, here is his footstep.
Mwache arudi hapa, hashikiki tena.
Let him come back here. You cannot hold him anymore.
Anaona ametushinda sote.
You will see that he's defeated all of us.
Mimi nilienda mpaka nikaona mahali Bwana alizikwa.
I went until I saw the place where the Lord Jesus was buried.
Je, wewe ulienda?
Did you go?
Hata hiyo ndege ya huko sijui.
I don't know even the aeroplane leading that place. Oh no.
Yesu alitoka mbinguni
Jesus came from heaven.
akaja hapa.
He came down here.
Wewe ulienda hapa Israeli.
You went to Israel here.
Kuna Israeli nyingine ya mbinguni.
There's another heavenly Israel.
Sisi tukiwa hapa tumwamini Mungu bila hofu.
While we are here, we believe in God without any fear.
Amen.
Amen.
Jioni ya leo nina neno nimeambiwa hivi.
This evening, of this word that I was told.